Kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi unachokienzi cha Fix Viwanjani hapa hapa Fix TV, ukiletewa nami Musa Abdalla, na kama ilivyo desturi niko na wenzangu hapa wachanganuzi Athman Mwaringa, Mohamed Singo, karibuni sana.
Asante, asante.
Najua imekuwa wiki moja tangu tusherekee mwaka mmoja wa Fix TV, na this time round tuko na mengi sana ya kuwapakulia watazamaji wetu, kwa hiyo mkae mkao wa kula, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yanafanyika hapa ndani ya Fix TV.
Kabisa.
Lakini sisi kama wanamichezo na hii show yetu leo nataka tuangalie nani kipute hiki cha Kenga Cup, Kenga Super Cup ambayo kwamba ilikuwa imekaribia kutamatika wiki hii, lakini kipute cha area MP, Rabai Sub County, namzungumzia Anthony Kenga Mupe, kwa kwamba alianzisha ile ligi yake, na kama utakuwa na kumbukumbu mpenzi mtazamaji, tuliangazia hapa.
Kenga. Kipute cha mbunge wetu huyo. Rabai sub county. Naam. Kabisa.
Sasa imekwenda kufika tamati na this week ilikuwa ni tuweze kucheza zile finals, lakini haikuwezekana sababu hali ya weather ilikuwa mbaya sana.
Naam. Naam.
Umeona,
Saa hii ni mvua inanyesha sana kweli.
mvua inanyesha ni baraka, lakini naona kwengine inaharibika sababu naona kwengine inaleta maafa.
Kwingine inaharibu.
Lakini yote tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Yote tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu ndani ya Kisurutini hapa alikuwa umepata Police FC versus United Kings.
Versus United Kings.
Mchuano ambao kwamba ulikuwa umezua mhemko sana, sababu tetesi za hapa na pale zinasema kwamba United Kings wana nguvu za mbadala.
Kabisa. Naam.
Hayo si maneno yangu Mwaringa,
Maneno ya mashabiki sana.
Musa ataka vita.
ni maneno ya mashabiki, umeona eh? Lakini nadhani ni rumors, umeona,
Ama ni rumors.
Tuseme yani ni matamshi ya watu, ile kukejeli yani kuonyesha labda vile United Kings wanacheza mchezo mzuri, wana ufanisi labda, ndo lazima kejeli kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti.
ukejeli eh. Wanacheza mchezo mzuri sababu wanachokisema wao ni kwamba hata ukiwazidi kwa possession, lakini lazima watakufunga.
Naam. Kwa possession. Sasa si tunaona hata tukiingia Ulaya unaona Premier nani, Jose Mourinho mchezo wake hata wakati ukicheza naye kukabiliana naye utakuta umemzidi kipossession, lakini ushindi at the end anaupata.
Naam, ndio ndio anao yeye.
Lakini sio waja, lakini ukijua huyu jamaa mambo yake mazuri, hakuna njia ya kupongeza direct, unaanza kupiga huku na huku.
So lazima huku na huku. So hiyo kwa mashabiki.
Wakati tukitayarisha show yetu hapa, nilimsikia director akisema kwamba alikuwa anamueleza Mheshimiwa Chilibasi kwamba ukisikosa zabibu anasema hazikuiva.
Hazikuiva.
Sasa nadhani wote hawa waliosema ni wale ambao kwamba walitemwa nje katika kipute hicho, kwamba wakasema kwamba United Kings wanatumia dawa kufanya nini.
Kabisa, so ile nafasi wameikosa kabisa.
Because my question is, kama wao wanaweza kupata zile dawa, umeona, mbona na sisi wengine tusizipate? Umeona, kaumana.
Kweli kabisa.
Hayo tutayajua kwa sababu hii finals imekuwa imeratibiwa ichezwe 17th December.
December.
Kwa hiyo December hapo inshallah roho zikiwa hai tutaweza kuona final ya Rabai Kisurutini. Ndio kitoka hapo sasa tuende kwa zile inter sub county sasa, ambapo kama kila ward itakuwa tumepata timu mbili, basi wataingia direct kwa hatua ya miondoano, ya maondoano namaanisha. Hatua maondoano, basi tujue yule ambaye atavuna zile 200,000, kwa sababu Mheshimiwa Anthony aliahidi 200,000 pale juu.
Zile 200,000. Maana kila mmoja naona
Tulishinda kutengeneza timu yetu hapa tukaenda 200,000 Musa hiyo.
Hatukushindwa, lakini tuliangalia athari ambazo tunazipata endapo tungeingia kwenye mchuano huu.
Hatari. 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 Kama gani?
Kama kufungwa bao 10
Si ni hali ya mchezo.
ya mchezo. Lakini unajua sasa itaharibu, inshallah itaharibu, lakini image ya Fix TV, sababu unaposema Fix TV team imefungwa bao 15.
Na tuombe Mungu next time tuingie na sisi. Ni lazima utangaze ubaya wako pia. Siko ni vizuri. Kwani mwanao akiwa mwizi utasema mwanangu si mwizi? Unasema tu usaidike.
Utafinikia.
Jamani, jamani mwanangu ni mwizi lakini msimpige mkamuua.
Usifike mtieni adabu.
Lakini bao 15 si kitu cha aibu, maana tunakuta kama kuna timu kama vile Seychelles ilipigwa bao 9, karudi kapata Kenya ikapigwa bao 5.
Bao 9.
So wameenda katika michuano ya kimataifa.
Na bado hawajafa moyo.
Na bado hawajafa moyo, wamepigwa karibia bao 13.
Na
Lakini
Imagine sasa hivi umefunga timu yenye Musa kwa ndani.
sema kejeli itakuwa juu sana.
itakuwa juu sana. Nadhani next time tutajiorganize na sisi tuweze kuwasilisha timu yetu ya Fix TV team pale, na nina imani tutafanya vizuri kwa sababu tutakuwa tumejipanga na mazoezi tumefanya. Na tukiachana na hiyo, tunataka tuangalie kidogo kwa mchuano ambao kwamba ulikuwa dhidi ya Harambee Stars versus Sudan.
Sudan.
Wa vijana wadogo hawa wa CECAFA ambao kwamba Harambee Stars walivuna ushindi mnono sana wa bao 5-0 dhidi ya Southern Sudan.
Mchuano wa CECAFA huo. Southern Sudan.
Na cha kupendeza zaidi, kama utakuwa na kumbukumbu mpenzi mtazamaji, kuna kijana tulimwangazia wakati wa zile games za East Africa, za secondary schools.
Za East Africa, za high school games.
Namzungumzia Aldrian Kibet.
Yawe.
Aldrian Kibet alikuwa kwenye score sheet ile ya Harambee Stars. Umeona ukakamavu wake umeweza kumpatia namba
Yule kijana
Naam.
kule kwa timu ya Harambee Stars. Na akafanya mambo yakawa mambo, akacheka na wavu.
Kabisa.
Aldrian Kibet huyu. Umeona?
Kijana mzuri sana, kijana anaonyesha weledi wake.
kongole kwake
Ndio.
Maana naona hadi coach wa CECAFA wa ile under 18 alijaribu kuleta wale vijana ambao wameimarika na wametengeneza jina.
Ndio. Ndio.
na yeye
Kuna vijana kama wawili wako katika ile club ambao wako kule ile club ya Spain, wakicheza na kina Andre Kibet.
Ndio. Yes, Spain ya
Kama kuna kijana anajiita Amos Wanjala, mwingine anajiita Alvin Kasavuli, wote wako ile Nastic Sport Academy kule Spain.
ndio. Azam Kasavuli, ndio. Nasi Sporting Club, ndio.
Nao walijumuishwa katika kikosi. Mimi naona ushindi zaidi ililetwa na hao vijana, maana ni vijana ambao wana ukakamavu,
Hao vijana.
na wanauchi
Ndio.
wana ari, na wamefika mbali sana.
Na wamefika mbali. Ndio. Kwa kweli Nastic Football Club ama hii academy tuipe kongole sana na tuwaambie waliweke sana jicho
Naam.
wanakuza vipaji.
lao hapa Kenya kwa sababu tunaamini vipaji viko hapa Kenya.
Hapa Kenya. At least wafanyefanye tukikosa kosa wachezaji kama watano, wachukue vijana tu watano sita.
Tuwaona wakichezea Girona, Almirol mpaka mwisho labda Real Madrid, FC Barcelona, hata England inaanza taratibu.
Kabisa. Ndoto huwa inaanza chini.
Ndio. Basi kongole kwa Harambee Stars kwa kuinyuka Southern Sudan mabao 5. Kwa hiyo ilikuwa ni ushindi mzuri sana. Na pia tukiachana na hiyo, nataka pia tupie macho KPL ambapo kwamba timu yetu ya nyumbani Bandari iliweza kupata wakati mgumu kwa sababu Talanta walifika hapa na wakaweza kujizolea point moja, japo point moja ugenini.
Talanta walifika.
Ndio.
Japo ya kuwa hiyo haijakuwa ile utaratibu wetu yani.
Haikuturidhisha. Tulikuwa tushazoea ushindi mkumbuo.
Si ati utaratibu wenu. Haiko yaani matarajio yenu.
Matarajio.
Kabisa.
Ndio. Hata mimi nilijua Talanta FC, nilijua hii lazima tunabeba kwenye bao 3 4.
Lakini kuna sababu mbili tatu kidogo labda tuzasema zilileta hii draw kuipata.
Naam.
Hii game ilichezwa on Saturday masaa ya saa 9 saa 9.
Ndio. Masaa ya saa 9.
Alafu tukiangalia kule APL kulikuwa na game kubwa, Liverpool versus Manchester City.
Ndio. Manchester City.
Sasa pale Bandari Sport Club kulionekana kama mashabiki wengi hawakujitokeza katika uwanja juu ya kufuatilia huu mchuano ambao uko APL.
Hawakujitokeza.
Sasa ni mojawapo wa sababu naona Talanta FC walipata ile draw. Mimi na uhakika isingekuwa ile swala la kwa watu kufuatilia games za APL, wale mashabiki ule mashabiki ambao tumeuzoea pale tukifika Mbaraki tunakutana nao, tungepata hizi alama tatu.
Kuna. Ndio. Tungepata alama 3.
Sasa
Kwa ina maana EPL waangalie ligi yetu kama kuna game yao kubwa ipange vingine.
hiyo ni mojawapo ya vitu ambao nimegundua bado watu wana ile ari au wana ile mvuto sana kuangalia game za EPL kuliko kuangalia game zetu za nyumbani.
Za nyumbani hizi. Naam.
Mimi naona utepetevu wetu tuweze acha kitu nyumbani kuangalia cha ugenini. Tuonge kwa cha kuangalia live kuangalia kwa TV. Si utepetevu wetu. Kwani ukiangalia.
Sasa kwa mfano nikuulize wewe, ni Arsenal wanacheza na Manchester United.
Wa mashabiki wetu.
Huku nyumbani umeacha labda ni Rabai Bengo wanacheza na labda United Kings. Wewe utaendelea kuangalia game gani kwa mfano? Kwa ushabiki wako.
Lakini si hata kuna simu. Kuna simu naangalia matokeo tu. Angalia game live hapo.
Tuseme tu kweli kiushabiki wako yani.
Uache hiyo uende kule kapigwa huko.
Mimi naomba nimjibie Mwaringa.
Naam.
Hiyo tu ni la, kwa sababu Mwaringa yeye lisali moja kabla game huwa ashafika pale kutengeza mandhari yake.
Ashafika.
Kwa hiyo hiyo game ya Bengo si nini hiyo, samahani kwake. Lazima akaangalie haswa tena mnaposema kwamba mchuano Manchester United dhidi ya Arsenal, lazima Mwaringa akaangalie hiyo game, hawezi iacha.
Samahani kabisa. Dhidi ya Arsenal. Sasa ni mojawapo wa sababu ndio maana watu wa mashabiki
Sana alifunga.
Lakini all in all, the best way to lose is to draw.
to draw kabisa.
Umeona, at least unatoka na pointi moja, sio unapigwa unatoka bila. Umeona, so endapo Talanta wangekuja huku alafu wabebe pointi zote tatu, ingekuwa jambo la kusikitisha na jambo la kuvunja moyo kabisa. Umeona,
Mimi naona Talanta ndo walishinda kwa sababu sasa unajua away, alafu kisha watu walikuwa watazamii vile.
ndio.
Ni kama Talanta ndo walichukua pointi tatu.
Ukizingatia pia hadhi ya Bandari sio kama ya Talanta.
Kabisa.
Anyway, this is football na anything can happen in football.
Can happen kabisa.
Na wakati mwingine tuseme matarajio mengi.
Umeona, now tusiwe na
Maana kuna matarajio kwamba watapiga zaidi ya bao 5 kwenda mbele. Kumbe haikuwa hivyo.
na kumbe haikuwa hivyo. Lakini mimi nasema walijitahidi kwa sababu mbaya zaidi ni
Lakini kwa mashabiki kutoka uwanjani, wote kama anasema kweli. Hiyo game kweli niliona watu wengi Kama wanakamia hii EPL kuliko hata hii ya
Ni hivyo.
Akili zilikuwa ziko huko, watu washajihami nini, akili zimebandani.
Na wewe angalia game huku live hakuna angalia kwa simu itakuwa ngumu.
Ndio.
Hapo game kama ile kwa simu.
Naam. Itakuwa ngumu.
Uweza kwa simu sasa hivi katupa. Si hata mwaga njugu.
Mambo ya mpira hayo. Naam. Na tukisonga mbele pia nataka turudi huko huko ambako umeteka mioyo yetu, namaanisha ughaibuni, namaanisha EPL.
EPL.
Umeona hapo kwamba hii si this weekend kulikuwa na game nzuri za kusisimua, na naizungumzia Newcastle dhidi ya Chelsea.
Naam. Dhidi ya Chelsea.
Ambapo kwamba Newcastle aliweza kuvuna ushindi mkubwa wa bao 4-1 dhidi ya Chelsea, jambo ambalo lilimvunja moyo director wetu Chilibasi, lilimuumiza sana.
Nakumbuka before hiyo game kulikuwa na matamshi, hadi nilisikia matamshi ya director Chilibasi akisema hiyo game kwetu ni must win kwa sababu tukiangalia Newcastle wako na injured zaidi ya wachezaji 9 first 11 yao.
Naam.
So sisi hiyo game tunaenda tunachukua ushindi.
Ndiyo.
Alafu tumetoka draw na Man City.
Nikashangaa mbona matokeo yalienda hivi? Sisi tumetoka tuko na ari, tuko na
Tumetoka draw na Man City. Momentum yetu iko juu. Leo hakutaka kutuongelesha.
Kwa hiyo lakini nadhani hakuwa amefanya makosa because unajua unapoenda kushinda ama kudraw, kwa sasa una draw dhidi ya timu kama Manchester City.
Manchester City na kabisa.
Umeona unapata ile morale. Umeona? Na hata ukiangalia ile game pia Chelsea walijikakamua kwa sababu haikuwa game rahisi. Waling'ang'ana mabao kufunga kufunga, lakini tukija mbele hapa nadhani kulikuwa na red card, na nadhani hii red card ndio ilichangia.
Lakini red card nayo ilipatikana dakika ngapi?
Mimi nikatae kwa sababu tayari tushakula bao tatu. Red card singizia watu. Hatutoe bao moja basi, tatu moja.
No, wanachosema hapa ni kwamba subiri nikueleze.
Hakuna
Red card ilikuja baada ya washafungwa bao tatu, lakini wanasema kama wangekuwa wote wangekuwa na zile nguvu za kufight back kama walichokifanya dhidi ya Manchester City.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo dosari inaingilia hapo kwamba tulikuwa kidogo, kwa hiyo hatukuwa na uwezo wa kufight back.
Lakini tukiangalia tofauti game yao na Manchester City, wakati wakicheza dhidi ya Manchester City walikuwa na ile ya funga komboa, funga komboa, lakini juzi game ilienda vibaya, mambo
Komboa. Ndio. Mambo hayakuwa hivyo.
haikuwa hivyo, hata haikuwa hivyo.
yalikuwa tofauti.
Na
Walikuwa wametanguliwa tayari bao 3.
Alafu kusema red nafanya wezi kupambania. Si ni uongo. Unakumbuka nyuma kuna game ya Newcastle na Liverpool. Mbona wao hiyo msemo wao hauingii hapo?
Liverpool
Kwa sababu wao walikuwa nusu na akapambana mpaka akafunga, akakomboa na akafunga.
Naam.
Kwa nini wasiwezi?
tena Liverpool waliweza kushinda game mbili msimu huu wakiwa na red card.
Akiwa nusu. Kwa hiyo sababu hiyo toa kando.
Dhidi ya Brighton, dhidi ya Newcastle.
Toa kando sababu.
Kwa hiyo hiyo sio sababu.
Si sababu.
Mwaringa amekataa kabisa hapo kwamba hiyo sio sababu.
Si sababu. Mwingine anajikwamua akiwa na red mbili, wewe moja ya kushinda.
Kuna jambo Chelsea naona wana matatizo kiasi katika ile squad yao.
Naam.
Ile mwendelezo ya kushia ushindi ndio sidhani kama wako kwenye timu.
Ambao wenyewe wanasema consistency. Hawana.
Hawana. Maana unakuta ikiwa wakipatana kama timu kama club ni kubwa hivi Manchester City, Manchester United, unaona wanajikakamua, wanapata hadi ushindi, wanacheza mchezo mzuri.
Wanajikakamua. Ndio.
Lakini pata na timu club ndogo, unaona wanapoteza tu rahisi rahisi.
Ndogo. Lakini unaposema club ndogo, Newcastle sio club ndogo tena.
Mimi nafikiria
Si club ndogo
In fact kwa sababu no, wacha tuseme Big Six kwa sababu msimu huu si wao wanacheza nani Champions
kulingana na zile big six yao haipo.
wanacheza ya.
League. Washaingia kwenye Big Four.
Lakini wewe sifanisha Liverpool kwa hii Newcastle ukafanisha Liverpool na Arsenal, hiyo huwezi weka hata kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu hata yafungwa na timu ndogo ndogo.
Mimi nilisikia shabiki mmoja akisema kwamba Chelsea wanalipizwa kisasi. Kwa sababu nakumbuka hapo hapo juzi kati hapo game za nyuma walicheza dhidi ya Tottenham na Tottenham wakapata red card nadhani mbili.
Naam. Naam.
Tena Chelsea wakatumia opportunity hiyo wakawazaba mabao 4 kama sikosei, umeona.
Man.
Sasa wanasema kwamba this was payback time. Umeona, walikuwa wanalipizwa, wanalipa kisasi.
Mimi nakataa maana wanazidi kufungwa, hata si payback si mara moja tu. Mbona iwe nyingi sasa wanateseka?
No, hii kufungwa wakiwa na red card kwa sababu wao walimfunga Tottenham akiwa na red card, tena red card mbili. Sasa wao wameweza. Lakini pia na kuunga mkono Mwaringa kwamba ukipata timu nzuri hata wakiwa na red card wanaweza kukufunga.
Sasa nakwambia.
Wanaweza wakakufunga, wanaweza wakakufunga tena vizuri sana, ama wakadraw ama wakazuilia pale pale, umeona.
Kula msala kwa red. Na mbona kanitosha moja moja tena nyumbani kwangu.
1-1.
Alafu leo naambia red red wewe asise sababu.
Hiyo haiwezekani.
Kwa kitu hiyo haiwezi.
Chelsea kuna matatizo tena makubwa ambayo yanatakikana kutatuliwa ya mapema. Maana kwa ile hali yenye iko sahihi, sioni wakitoboa hata kupata hata nafasi ya kucheza UEFA Conference, sioni kabisa.
Naam. Big Four.
Achana before kucheza Conference Europa hii, sioni wakipata nafasi kama hiyo. Sioni kabisa.
Lakini ukisema kwamba matatizo yao makubwa, hebu jaribu at least kufafanua hata kama matatizo mawili ambayo unajua haya akiyatengeza kidogo wata improve.
Tuseme tia wana shida nyingi.
Hasa mimi nikifuatilia hasa mashabiki, matamshi ya mashabiki nikifuatilia na upande wa labda updates, nakuta ni kama coach, wale wachezaji hawana nguvu na ule coach wao Mauricio Pochettino hawana nguvu naye.
Naam.
Yaani ni kama kila mmoja akiingia uwanjani hawajampenda.
Yaani unamaanisha hawajampenda.
Kila mmoja akiingia uwanjani anacheza venye anajua anavyojisikia yani.
Yajua yeye mwenyewe ndio.
Hakuna ile mshikamano. Mara unakuta mchezaji fulani amecheza hivi, alafu tatizo lingine substitution zake, kikosi anachokipanga. Utakuta wakati huu amechezesha kikosi hiki, game inayofuata amechezesha kikosi, yani hakuna ule mwendelezo wa kikosi hiki hiki kama venye Guardiola hufanya.
Amebadilisha.
Hiki ni kikosi changu namba 1, hiki ndo nakiaminia.
Ndio.
Kila game utakuta Guardiola hageuzi hata kucheza. Ndio matatizo ambayo yalikuja pale Liverpool ile game ya juzi dhidi ya Manchester City. Unakuta Guardiola yuko na first 11 yake ambao kila game lazima aitumie. It's either Piper ako na injury ndo ageuze mtu ama substitution ndo ageuze mtu.
Naam.
Lakini makocha wengine kama Jurgen Klopp wakati wa game dhidi ya Manchester City, unaangalia kikosi ameleta mtu kama Curtis Jones, mtu ambaye ametoka majeraha, hana ule mwendelezo, hana nguvu, hana form, ameletwa kuja ameanzishwa first 11.
Injured. Hana form.
So matatizo kama haya nadhani ni Chelsea wanapitia.
Ama waeke mzee wetu Ferguson.
Ni miongoni mwa matatizo ambayo Chelsea wako nayo.
Yeye alikuwa analilia na first team yake, winning team yake ndio anaweka.
Na I think hiyo ndio, that's the best way to win.
Winning team yake. Weka winning team yako.
Weka winning team yako.
Guardiola kila wakati utamkuta winning team ndio hiyo hiyo, iwe EPL, iwe Champions League, iwe nini.
Na sijui kwa nini hataki ku
Winning team yake.
Chelsea.
It's either injury itokee mahali ndo ageuze mchezaji.
Naona Chelsea wana kibarua cha kufanya. Naam. Tukiendelea mbele nataka pia tuangalie game ambayo ilikuwa na msisimko na Spurs dhidi ya Aston Villa. Hapo kwamba Spurs waliweza kuduaza tena wakiwa nyumbani. Unaona? Hawa Spurs nadhani hii ni game yao ya tatu wameenda kupoteza kama sikosei.
Naam.
Umeona? Maringa, una lipi la kusema hapa? Spurs dhidi ya Aston Villa.
Game 11 alikuwa hajapoteza game hata moja.
Ndio.
Game 10 hizi maana sasa
Alikuwa
Game 10.
amepata.
hajapoteza game hata moja.
Naam.
Amedraw mbili, ameshinda zingine. Sasa hizo game tatu mfululizo kupigwa hizi.
Ameanza kuonja.
Unaona dhani huyu kocha kile yule alipewa akashikilia hivi cha best coach kile. Mbona akipata tena mimi? Unajua Maddison alikuwa ameshika pale katikati. Maddison, mimi nilisema kitambo Maddison akipata jeraha ni kama ameharibu Spurs nzima.
Ndio. Itakuwa pigo kwao.
Na ni kweli ndivyo inakuwa. Sasa Spurs jana ndio alicheza mpira lakini kweli katikati palikuwa pamehimiliwa.
Walivurugwa sana pale katikati.
Douglas Luiz huyu jana alijaribu sana katikati.
Aliwavuruga sana.
Sasa unaona sasa Spurs pia kumbe kuna ile kutegemea mtu mmoja kama si yeye hayuko basi. Spurs jana waliboro hata ile kung'ang'ana kwa tuko nyumbani lakini hakuna mtu alicheza.
Ndio.
Walilemewa mwanzo mwisho. Na ni kongole kwa Aston Villa na kiendelea vile watasumbua. Huyo jamaa amekuja amekupita Spurs amekuja hapo juu.
Naam.
Kitu niliona na Aston Villa, kwa kweli mchezo ni mchezo wa kuridhisha. Kwa sababu wao wanacheza, they are always attacking. Waliwashambulia sana Spurs. Sana sana. Hata kama si uchoyo wa yule wa winga wao Leon Bailey, wangevuna mabao mengi kwa sababu alikuwa anapigiwa pasi anakimbia nazo, lakini kuleta crosses ndio ikawa ni balaa, sababu alitaka kucut in, chenga nini na nini, umeona.
Bailey.
Lakini kama angekuwa ni mtu wa kumwaga zile rojorojo kwenye boksi pale, labda Spurs wangeweza kuduazwa kama bao 4, 3 na zaidi, umeona, kwa sababu walishambuliwa sana.
Naam.
Na kitu kingine ambacho naweza sema pia na Spurs ni kwamba they are not taking their chances. Wamekuwa kama Manchester United.
Naam.
They are not taking it. Sababu walipata chances nyingi, namzungumzia haswa huyu Son, Son Min-hyun.
Son. Lakini
Walipata chances nyingi lakini kuzitumia ndo kidogo
si tunaona Son alipata hat-trick of goals lakini zote ikiwa ni offside.
zote
So ni bahati tuseme labda haikuwa kwake ama tuseme ni nini.
haikusimama, ndio. Wajua, unapofunga bao alafu likawa offside huwezi kujitetea nalo kwa sababu halijakusaidia mahali.
Na hajaandikwa.
Halijakusaidia mahali.
So kama hajaandikwa haijatokea.
Halijaandikwa, umeona. Kwa lazima ufunge a legit goal iweze kukusaidia.
Kabisa.
Umeona? Naam. Nadhani Spurs sijui kama ndo watakuwa wamewapokeza wenzao kwenye ama wamefungua, yuko na Man City.
Na next game kuna Man City.
Kwa hiyo huenda ikawa ni kichapo chengine hicho.
Tena Etihad.
Chapo chingine.
We don't know.
Ile hatuombi.
Tukifuatilia kocha wao walisema licha ya kuwa walishindwa lakini walionyesha mchezo mzuri, na hicho ndio kitu ambao walikuwa wakitarajia.
Mchezo mzuri. A very promising game.
Ya promising ambao game ya weekend yuko na uhakika mchezo wakicheza yule makosa mawili matatu wakirekebisha watapata ushindi dhidi ya Manchester City.
Ndio.
Sasa
Hayo ndio alikuwa ni matamshi yake after game kuulizwa.
Ndio.
mchezo mzuri na ulipoteza ndugu yangu. Ama ni wewe msemo
No.
Kuna improvement.
unasema the best team lose.
Improvement ya ile licha kuwa wamekuwa wakipoteza game mbili, tunaona wamepoteza game mbili mfululizo, lakini game yao ya tatu Kuna improvement ambayo aliiona kwa wachezaji wake.
Kwa wachezaji wake kwenye mchezo wao walivyocheza.
So yuko na uhakika akirekebisha yale makosa kidogo mawili matatu, game ya weekend dhidi ya Manchester City ana uwezo wa kupata ushindi.
Sawa. Lakini tojua yavyo utamu wa chakula ni chumvi. Sawa kufunga au kusema game ilikuwa tamu vipi?
Barabara kabisa. Naam, nataka pia tuangalie game ya Everton dhidi ya Manchester United, na hii game ilikuwa anticipated sana kwamba Manchester United watapoteza huu mchuano kwa sababu Everton wao walikuwa wamenyang'anywa points kwanza, pili walikuwa wasemekana walikuwa na hasira, walikuwa na hasira sana, unaona.
Watapoteza point, hawana wachezaji watajituma.
Naam, tuanze na Mwaringa, unaizungumziaje game ya Everton dhidi ya Manchester United?
Mimi naona hata Everton hawakucheza vibaya.
Ukizingatia
Naam.
Ila ni Manchester alijitahidi zaidi. Sababu game za nyuma Manchester kwa hawana teamwork. Kila player Bruno anacheza peke yake, Rashford peke yake. Sasa jana ule kijana kuja kaunganisha.
ndio
I mean Mainoo.
Kobbie Mainoo.
Ule kijana kuja kaunganisha vizuri kwa ile teamwork sasa. Ile game hata ingekuwa si tuseme mimi sitakuwa nakosea nikisema Mainoo angekuwa ile game ungeshinda. Mao jamani kama aliunganisha ile timu. Ule kijana anakuja vizuri.
Ndio
Angalia mpaka tackle zake. Yaani unacheza mpira si kama kijana kama ni mtu mzima lakini mtoto. I mean 18 years lakini tayari ana experience amegain.
jinsi alivyoitawala ile mid sadaka,
Alita ile ngome pale katikati. Na kuwapikisha wale viungo kwa vizuri mpaka kuambia jamaa tuendeni mbele. Mwanzo kijana afaa hata angekuwa man of the match. Alicheza mpira mzuri sana.
ndio Kobbie Mainoo.
Kwa hivyo Man U jana sasa walibahatisha. Ile ngoma ilikuwa nzuri.
Naam.
Naam, wacha tusikie kutoka kwa Modi.
Mimi game dhidi ya hawa Manchester dhidi ya Everton, mimi naweza kusema football siku zote za game of chances.
Ndio. Ndio uitumie
Upate nafasi yako uitumie, upate ushindi. Maana tukiangalia hii game Everton upande wao walipata nafasi nyingi sana ambazo zilikuwa za wazi za kupata ushindi na wakashindwa kuzitumia.
za wazi,
Tukiangalia striking wao Calvert-Lewin alipata chance karibia tatu za wazi peke yake.
Leo.
ndio.
Wakina Doucouré alipata chance peke yake ya kupata kufunga bao upate ushindi. So hilo ni mojawapo ya kitu ambayo kili affect sana ya Everton, maana walikuwa walishambulia vizuri, lakini nafasi zao wakashindwa kuzitumia.
Ndio.
Sasa kidogo
Wakapea nafasi Manchester United kutumia nafasi. Angalia Manchester United nafasi walizo create, nafasi chache, lakini zao walizitumia vizuri, walizitumia vizuri.
Walizitumia. Naam,
So hiyo at the end imekuja Manchester United wamepata ushindi. Na kiukweli upande mwingine tukiangalia Manchester United form yao kidogo wameonekana wale vijana wadogo wamekuja na improvement kiasi. Tukizingatia tukiangalia kijana kama Garnacho, mchezo wake alionyesha mchezo wa kiwango chingine ambayo mashabiki wengi sana naona kwa mitandao, yani kila mahali kumechafuka Garnacho Garnacho.
kiwango kimepanda.
Mwanzo kongole kwake alifunga bao zuri sana. Bao zuri sana likifananishwa na venye Rooney alishawahi funga dhidi ya Manchester City, Ronaldo.
Mwaringa, unaona lile linaweza likawa bao la msimu, bao la Garnacho
inawezekana mkubwa sana. Bao likifungwa linakawia muda mrefu ndio lipate mwenzake.
lipate mwenzake.
Maana so far sana kama msimu miwili mitatu sijaliona ile bao. So inaweza kuwa goal of the month. That's in goal of the season kwa sababu sasa ni bao liko tamu. Kwa bao limeenda shule. Alafu ukiangalia ni kijana.
Sijui wewe mtazamaji wetu na kameraman wetu mnalipi kutuambia? Nadhani watatuandikia hapa kwenye mtandao wana yapi, lakini hata mimi nahisi kwamba lile bao litakuwa goal of the season kwa sababu lilikuwa ni bao zuri sana.
Naam. Naam.
Na naambiwa kwamba hatuna muda mwingi wa kuondoka, hivyo basi tuweze kumalizia malizia.
Naam.
Na tukimalizia, nataka pia turushie macho kwenye nani Champions League ambayo itakuwa katikati ya wiki hii.
Champions League zitakuwa katikati ya wiki kuanzia kesho hiyo.
Itaanza kuanzia kesho, ndio ambapo kwamba kuna game za kusisimua, japo kuna timu ambazo kwamba zishaweza kufuzu.
Naam.
Umeona, ukiangalia timu kama Manchester City ni timu ambayo kwamba ishafuzu. Lakini kizaazaa kiko kwenye timu kama Manchester United ambapo kwamba mpaka hadi kufikia sasa wao wana pointi 1.
Naam. Wana pointi 1.
Na Jumatano watakuwa ugenini dhidi ya Galatasaray ambayo iliwasumbua sana wakiwa nyumbani.
Galatasaray.
Mwaringa, nataka unipe ubashiri wako kwa haraka haraka tu, Manchester United dhidi ya Galatasaray.
Hiyo game haitakuwa rahisi vile kwa sababu sasa tukiona Man U jana alipata momentum.
Ndio.
Hii game Everton itapatia nguvu zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo naona ushindi wa Manchester kwa 2-1.
2-1. Naam.
Tunazungumzia UEFA Champions League.
UEFA Champions League.
Ile ni kombe la mabingwa.
La mabingwa barani Ulaya.
So si kitu ambayo tutaenda uende ukabahatishe, uende ukaachie tu rahisi, na momentum yako kule pia moja naye amejipanga.
Ndio, ama umetoka na momentum yako huko umekuja nayo. Ndio.
Ukiangalia Galatasaray nao ni wazuri na walishawapiga tayari Manchester wakiwa kwao.
Ndio. Ndio. Wakiwa nyumbani.
Je, wakiwa nyumbani Galatasaray watafanya nini?
Wakiwa away, ndio.
Bado Manchester watapata shida. Kwangu mimi naona Galatasaray wakinipigia mtu 2 kavu.
2 kavu.
Naam.
Mimi kulingana na kama endapo kama coaches atapanga kikosi kizuri kama alichokipanga jana, Manchester United wataweza kushinda huu mchezo, watashinda kwa bao 2-1.
Naam.
Naam, pia nataka tubashiri game ya PSG Newcastle. PSG wakiwa nyumbani, na ukizingatia kwamba Newcastle alimfunga PSG bao 4 na game yake ya kwanza. Tuanze na moja.
PSG dhidi ya Newcastle, tunarudi tena ni ile klabu bingwa barani Ulaya.
Naam.
So kuna klabu ambao ziko na experience.
Ndio.
Ni vitu ambao wanacheza, wako na ile mwendelezo wa ushindi.
Ndio.
Tuangalia hii game, sioni Newcastle wakitoboa dhidi ya PSG, hata kama kweli walipata ushindi, lakini kwa wakati kama huu sioni wakitoboa. Mimi nawapea PSG kichwa bao kama 3-1 dhidi ya Newcastle yao.
3-1. Na Maringa, Newcastle.
PSG bado si wazuri.
Ndio.
Na tukiangalia Newcastle venye wanapambana, Newcastle kila player huwa na akipewa jukumu anafanya kama alivyopewa.
Kama alivyofanya.
Sasa unakumbuka sasa hii timu pia najua hawa ni wazuri. Yaani unajua kucheza timu ambayo najua huyu ni mkali. Huwa kuna ile pambano fulani unajipambania wewe mwenyewe kama nang'ang'ana, kujitolea kwa sababu najua huyu ni mzuri.
Kuna kule kujitolea fulani.
Kwa hivyo Newcastle mimi naona atamtumbua sana. Ushindi wa 2-1 Newcastle atapata.
Newcastle anashinda. Mimi nataka hii game niipe draw. Draw ya bao 2-2. Draw ya bao 2-2, na pia kuna Manchester City dhidi ya RB Leipzig.
RB Leipzig hapo kama kawaida Man City watapata ushindi japokuwa wameshatoboa.
Anabeba ushindi.
Ni kama Guardiola ataanzisha kikosi hafifu.
Hafifu.
Na labda kweli ikienda sana draw.
Draw.
Draw ya 1-1.
1-1. Maringa, Man City, Leipzig.
Guardiola game kwake haina nguvu sana.
Si ya muhimu sana.
Ukizingatia na Newcastle. Naona ataweka tu kikosi mchanganyo tu ili kusudi watoto pia wapate nafasi. Hiyo bado anashinda tu.
Bado anashinda. Hii mimi naona 3-1.
Ushindi wake wa 2 2 3-1.
Mimi naona pia Manchester City anakwenda kushinda bila wasiwasi wowote, na Arsenal dhidi ya Lens. Arsenal akiwa nyumbani, na pia tukikumbuka kwamba Lens huyu huyu underdog aliweza kumfunga Arsenal mguu wa kwanza.
Huyu. Naam.
Modi, tupe ubashiri wao.
Hiyo game itakuwa na nguvu sana maana kila mmoja yuang'ang'ania nafasi ya kutoboa round of 16.
Ndio. Kabisa.
So hiyo game Arsenal atakuwa nyumbani.
Atakuwa nyumbani.
Atakuwa nyumbani. Arsenal bado wamekuja vizuri, unaona wametoka international break, wameregesha nguvu zao zaidi. So game watapata ushindi, hata kama ni ushindi finyu wa bao 1-0 watapata ushindi.
Ndio. Maringa, Arsenal Lens. Unaona akikusumbua tena ama ushamjulilia sasa?
Arsenal si kumjulia kwa sababu kama tujavyo ile kombe na cha kujulia kwa sababu sasa ukisema hajanapanga mwenzako hajashoka.
Ni la mabingwa. Haja na bunduki.
Kwa hiyo ile kila mmoja ajipanga kivyake.
Haja na bunduki.
Kwa hiyo ukisema amejipanga mwenzako, wewe ni leo useme nimeshinda hapa leo, mwenzako ambaye nimekesha. So hatuwezi jua vile nimejipanga na sipe vile hiyo game haitakuwa rahisi vile, lakini nadhani tutashinda ushindi wa 2 kavu ama 3-1.
Ndio.
Naam.
Mimi pia nataka niwape Arsenal ushindi wa bao 2-1. Ndio. Na basi tumefika tamati ya show yetu ya leo hapa Fix TV. Usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii hususan pale YouTube Fix TV, Fix Viwanjani. Tunasema ni asante kwa mwelekezi wetu mwenye aliyekuwa nyuma ya kamera leo, J Chiris Martinez akiwa kwenye mitambo. Nyote tunasema asanteni, mmekuwa watu wa maana sana kwenye show kama hii kuifanikisha.
Naam.
Fix TV, we can fix it.